Iko ndani.
Alongside OnlyMoh.
34 iko ndani leo.
Bana, 34 ndo hood.
Lakini tumebambwa jo.
Black Mesuda. Cheki.
Fully.
Bana. Wah, ni kubaya huku manze. Ni kubad, ni kubad.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni kama manze. Na tu launch vida ama aje. So leo manze, we are going back to talking about our breakout artist of the year. CMK, MKL, MKL kwa last year. This year ni OnlyMoh. Though by the way, I also have a video of MK na Kalamoto coming. Probably nitazidrop pamoja na you will see. But anyway, OnlyMoh nimwambianga kutoka kitambo, huu nigga ni headbad. Like, he's absolutely crazy. He doesn't look just crazy, he actually is crazy. Akiwaambia anakaa msee wa horror, not only does he look like msee wa horror, he's actually the horror himself manze. Jason Voorhees hapo, Michael Myers manze, Scream hapo, stabbing niggas in the chest. I hear, hata not I hear, I've seen wamearestiwa, wamefungwa pingu, but to be honest mi inanikalia a little bit fake because ukiangalia hiyo pingu, msee mmoja tu ndiye ametingwa na ametingwa side moja, ingine iko free. Alafu OnlyMoh hajatingwa kitu, ako tu hapo ana flex what seems to be an airsoft toy gun ama nini, kuna kitu anaiflex pingu ingine, but all in all it doesn't look real to me. Inakaa staged, inakaa OnlyMoh is trying to push this bad guy image to another level because already watu washamwona kaa bad boy, watu already washambeba ka yule cheesy, yule headbad wa game, man. Na kumaintain that kind of pressure is very, very, very difficult. That's why he has to do things like this just to make sure that wasee bado anamsikiza, that doba zake zikidrop bado atapata hizi maviews amekuwa akipata. Unajua lately ame grow sana manze, 300, 400K, a million views manze, 800K, like numbers za OnlyMoh this year zime boom, zime boom sana. The nigga, he has more than entered the rap game, acha tuseme tu hivyo. Hata hiyo story yake na Nati, OnlyMoh ndiye alidisingi Nati wa kwanza, mnajua hivyo. But Nati alilenga because OnlyMoh was a nobody at that time. But time OnlyMoh ameanza kupata clout nini nini, ndio Nati akarespond, which Nati is the goat man, Nati is the goat manze, lakini that's a bitch move man, si ati nini, that's a very very bitch move. Unangoja tu after ameanza kublow ndio you respond. But anyway, yani OnlyMoh na bugizi yake yenye ameisunda, looking up as crazy as possible. Hiyo video kwa airport, ati kwa airport, kwa cell, ukiangalia poa pia ikai cell. I don't know how many y'all has spent at least a night kwa cell, ama hata kushikwa kuingia kwa cell. 90% of them ziko na graffiti kwa wall, graffiti za msumari, zingine za chalk, nini nini nini. Hiyo wall yao iko clean, smooth manze, kipara ya BN type, like very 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 smooth manze. Mnaweza enda hapo skiing ni kama mko Aspen manze, kwa hiyo kipara ya BN. Like that's just how it is. Alafu pia karao mkiwa mtu mbili atafunga mwingine pingu moja, alafu mwingine afungwe hiyo ingine, so that wanatumia pingu moja to get both hands. Moja anafungwa right, mwingine afungwa left. That's how they do their business 99% of the time kama wako na suspects wawili. But hii videos tumeiona, nini, what can I say about that?
Onlymoh hakuwa in any cuffs. Ilikuwa tu this other guy na cuff yake ilikuwa imetoka. Apparently he was a fan juu alikuwa na kiss ass ya Onlymoh all through manze, hata kwa video unamsikia tu akiwa really proud to be around Onlymoh. But yeah manze, those are the consequences. I'm sure nana you all saw it coming, but yeah manze, hivyo tu ndio iko. Some things manze zikuwa na sort of ripple effect, and I don't want to get extra political, but allow me to kidogo tu, but bado nitatumia example ya Onlymoh bado. Onlymoh ako position yenye ako na do, ako na power, so he's surrounded by yes men. Hata wale wase walikuanga tuseme wanampiga akiwa mtoi, walikuwa wanamweza, sahii hao ni magoons wake and bodyguards wake, because yeye ndio the source of bread for them. But then nilisikia kwao ni Isich, kwao hadi si 34. 34 sijui anatokeanga kufanya nini, but kwao ni Isich. Anaishingi 34 though, but kwao ni Isich. What was I saying about it? About this dude? Imagine you got beef. Hata si beef. Ah, manze, saa zingine points zinanipotea kwa akili in the middle of making this video, but fuck it man. The main point is Onlymoh alifake kitu ya kwenda jela. It's not so hard to see. Ana proof ni mingi tu sana. Hata ona vile msee amedunga. Though I admit kwa sela mchenjiwangi nguo, mnaambiwa tu mtoe belt, mtoe socks, mtoe viatu. Viatu hata sometimes mnakubaliwanga ndani, alafu kuna bucket kwa kona hapo ya kukojoa na kushit. Though most people are shittingi kwa cell, maybe in jail, but kwa cell zi. Onlymoh nika ametamani hiyo clout ya bad boy sana, because the stunt he pulled na a lot of people wanaikunywa. Some of it even when you watch video yangu ya the previous video where I stated that Onlymoh is probably responsible for the murder of Alvin Mwaura. Niko sure a lot of people wenye wanajua hiyo story, they were there kissing his ass, supporting him. Wale mafako, not the normal people wenye they are appalled by shit like this. People who just wanna hear the music. Tunataka tu madoba zidrop manze. Ndio maana nawaambianga sikizeni MK manze. MK ni doba tu, it doesn't come with drama. Though hiyo pia ako na ties to a very dangerous coast gang. So yeah manze, hatuongelee hiyo. So why on earth would Onlymoh fake something like that? Clout tu ama I think there's a deeper reason na hatujui man. There just has to be, because hawezi tu enda tu ufanye kitu kaa hiyo. Ai, are you out of your mind man? All of a sudden nini? No, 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 no. It's not adding up man. Alafu keep in mind hapo 34brick, by the way, Hancho ni Morugwash. Nimeona wrongly ikiwa reported that Onlymoh ndio Hancho huko. Hancho ni Morugwash. Morugwash is the one with the money in quotes, but mzee wa Onlymoh ako na doku alikuwa wote, so Onlymoh ndio rich kid, but Morugwash ni ka leader, yako na doya, anakula doya Toxic Lyrikali, anakula doya wasanii wote, like label ni yake, yeye ni ka Suge Knight huku Kenya. Ni kama Suge Knight angekuwa na rap. Birdman manze. Yeah, that's a better example. Birdman, Suge Knight, that's Morugwash. Anakula doya the talented artist. So that's what it is, except manze Toxic sim talented. Talk shit sim talented at all, but hisi video yake man.
Let's go back to OnlyMoh. Now, more evidence that the cell video is faked. Oh, mnakubaliwanga mwingie na simu, by the way, to make a phone call for anybody who can help you. So ye kuwa na simu hapo ndani haishtui, na pia kuna watu wanapiga life in prison wenye wanasmuggoliwa matenje. Like having a phone in jail or prison si a big deal sana, so hiyo hatuwezi sema ati ina cancel off. But kitu ingine, there is a desk, a sitting room. Jela gani ushaiona ati inmates ndani ya cell wamewekewa a desk, meza hapo na kiti penye umse alikuwa amekaa, ndio OnlyMoh akakuja nyuma yake kuflex? Like, hapana man, hapana. Hata kama ni kutubeba ufala zi man. Hawezi pata table kwa cell, table ziko hapo kwa ofisi ya OCPD na wao makara wengine, but ndani ya cell kwa inmates, oh brother, iza, iza. Anyway, I'm kinda very sleepy, but Music Mojojojo out.